Hamjambo ndugu watazamaji, karibuni tena kwenye kipindi chetu mkipendacho cha Afya Zetu. Mgeni wetu leo ni Daktari Gwiji.
Hamjambo watazamaji.
Ndugu mtazamaji, Daktari Gwiji anafanya kazi katika hospitali kuu ya kitaifa ya Ngomongo. Leo tutajifunza mengi kuhusu ugonjwa mbaya hatari wa korona. Daktari, korona ni ugonjwa gani hasa?
Nitaeleza kwa ufupi kuhusiana na historia ya ugonjwa huu wa korona, yaani UVIKO-19, ili watazamaji wetu waelezwe na waelewe zaidi kuhusu huu ugonjwa hatari wa korona. Mnamo Januari mwaka wa 2020, shirika la afya duniani WHO liliweza kutangaza mlipuko mpya wa virusi vya korona katika mkoa wa Hubei, Uchina, kuwa swala la hatari ambalo linaweza kuenea duniani kote kwa upesi na haraka.
Na dalili za ugonjwa huu ni zipi, daktari?
Naam, dalili za ugonjwa huu ni kama vile homa, mtu anahisi ako na homa, mtu anapata shida ya kupoteza hamu ya kula, pia anahisi joto jingi mwilini, pia mtu anahisi uchungu katika sehemu yake ya mwili ya kifua, na anahisi anaumwa na kichwa pia. Na tena ile hatari zaidi kwa ugonjwa huu ni kwamba mtu anaweza kushindwa hata kupumua. Ni hatari mno.
Kwa hivyo mtu akiwa na dalili hizi bila shaka ana ugonjwa huu wa korona.
La hasha. Si lazima mtu awe na dalili hizi ili asemekane ako na korona. Njia pekee ya kuhakikisha mtu ako na huu ugonjwa hatari wa UVIKO-19 haswa ni mtu aende kupimwa katika hospitali maalum. Naam.
Asante daktari. Swali jingine ni kuwa, je, korona una dawa?
Hamna tiba ya ugonjwa wa virusi vya korona hadi sasa. Ila shirika la afya duniani inahimiza watu watumie dawa asili za zilizothibitishwa na kisayansi.
Mtu anaweza kujikinga au kujihadhari vipi kwa ugonjwa huu hatari, daktari?
Mtu anafaa kujikinga kwa ugonjwa huu kwa njia nyingi. Kwanza, mtu anastahili anawe mkono kila wakati. Tena mtu afunge mdomo wake anapopiga chafya au kukohoa. La tatu, mtu avae barakoa wakati anatembea pahali popote pale. Na la nne, ni mtu aepukane na mawasiliano ya karibu. Yaani, mnapozungumza na mtu, mkae umbali wa mita 1.5. Kama vile tumejaribu kufanya siku ya leo katika studio zetu.
Asante daktari. Barabara kabisa daktari. Na kujikinga na korona je?
Kujikinga na ugonjwa huu wa korona ni vizuri watu wapate chanjo. Mtu akienda hospitali anastahili apate chanjo za ugonjwa huu wa korona.
Na kuna chanjo aina tofauti tofauti. Kuna chanjo ya Johnson and Johnson maarufu kama JJ na kuna chanjo kama aina ya AstraZeneca au Oxford na nyinginezo. Naam.
Asante sana daktari kwa maelezo yako murua. Sasa kwa kumalizia, ungependa kuwashauri vipi watangazaji wetu?
Na washauri wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kwamba kila mtu ajihadhari kwa ugonjwa huu. Ugonjwa huu haujui mtoto, haujui mkubwa, haujui mzee, wala haujui mtu yoyote yule. Huu ugonjwa wa UVIKO-19 unashika kila mtu. So kwa hivyo kila mtu ajihadhari katika ugonjwa huu na apate chanjo. Nahimiza kila mtu aende apate chanjo, haina madhara yeyote, chanjo hazina madhara yeyote, apate chanjo ili apate nguvu ya kujikinga na ugonjwa huu hatari wa UVIKO-19.
Asante sana daktari.
Naam.
Na hapo tumefika tamati cha kipindi chetu cha afya. Tukutane siku nyingine, tukutane kwa sehemu yetu ya nne, tuzungumzie mengi mengi.
Asante.
Mimi ni mtangazaji wenu Bwana Mwarifa.